Moja juu ya alama hapa Kenya, Uganda na Tanzania. Karibu kwenye taarifa kamili na asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Kuna mengi tu tuliyokuandalia mtazamaji. Mie wako Andrine Kilemi, mwenzangu pembeni kwenye lugha ya ishara ni Roda Nyamai. Karibu. Kenya ilianza rasmi kampeni yake ya mashindano ya CHAN 2024 ya kuibwaga DR Congo bao 1-1. Mwandishi wetu wa michezo Nzuki Alan alikuwa ugani Kasarani na sasa anatueleza hali ilivyokuwa katika mchuano huo wa kusisimua wa kundi A. Tazama.
Timu ya taifa ya soka ya wanaume Harambee Stars ilianza rasmi kampeni yao ya mashindano ya CHAN kwa kuibwaga DR Congo bao 1-1, huku Austin Odhiambo akipachika bao la ushindi.
Feel happy. I feel happy and it motivates me because I have given my team the winning goal and it gives me more energy to go and for the next game because as a country we want this trophy to remain here home and we know how hard it is, so we just have to give our best in the pitch.
It's a tough game. It was a tough game. We know they seasoned campaigners, they know what it is to win this tournament. To match them tactically was tricky, but I can't be more proud of my players. They showed so much bravery.
Kikosi hiki cha kocha Benni McCarthy kitamenyana na timu ya Angola hapo Alhamisi hapa katika uwanja wa Kasarani.
Just slightly disappointed that we didn't give them that second or third goal, which we could have done, but we are work in progress. Angola next, and it ain't going to get any easier. But I think the hardest hurdle for us is over, and that is getting over the first game of the tournament.
Game imekuwa tough sana na naweza sema honestly DRC wamekuwa the better team 'cause hawajatumia chances zao. With us tume have one chance na tukatumia vizuri. So I think we need to improve more on managing the game and managing the ball because we are losing too many balls and we have a chance to do that on Thursday.
Ndivyo ilivyokuwa hali hii leo katika mchuano wa kwanza wa timu hii ya Harambee Stars, na watakuwa na matumaini ya kushinda mechi zao za makundi zilizosalia huku wakilenga kufuzu katika michuano ya robo fainali. Zuki Alan, TV47 Michezo.